Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Simu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa pili 2021, juma la 4 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Waebrania 12 aya ya 18 mpaka ya 19 na ya 21 mpaka ya 24. Ndugu zangu, hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia walihisi wasiambiwe neno lolote lingine. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikia mlima Sioni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Tumezitafakari fadhili zako, Ee Mungu, katikati ya hekalu lako. Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu. Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu. Katika mlima wake mtakatifu, kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Tumezitafakari fadhili zako, Ee Mungu, katikati ya hekalu lako. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. Kiitikio: Tumezitafakari fadhili zako, Ee Mungu, katikati ya hekalu lako. Kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona katika mji wa Bwana wa majeshi, mji wa Mungu wetu. Mungu ataufanya imara hata milele. Kiitikio: Tumezitafakari fadhili zako, Ee Mungu, katikati ya hekalu lako. Tumezitafakari fadhili zako, Ee Mungu, katikati ya hekalu lako. Kama ilivyo jina lako, Ee Mungu, ndivyo na sifa yako hata miisho ya dunia. Mkono wako wa kuume umejaa haki. Kiitikio: Tumezitafakari fadhili zako, Ee Mungu, katikati ya hekalu lako. Injili inatoka Marko 6 aya 7 mpaka ya 13. Siku ile Yesu aliwaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifunge viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Injili ya Bwana. Mtakatifu Gilbert, padri na mwanzilishi wa shirika, utuombee.
The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.